Siku kama tatu zilizopita kwenye page ya mtangazaji wa siku nyingi ambaye sasa hivi amekuwa mahiri kweli kweli katika ushubwada masuala ya gossip na vitu kama hivyo mtandaoni Instagram, anaitwa Maimartha Jesse, aliweka picha hii hapa ambayo inaonyesha Zuchu pamoja na Nandy, na katika hiyo picha kuna maneno yanasema, haya sasa, Team Nandy comment A, Team Zuchu comment B. Na yeye kwenye caption akaandika, patamu hapa, maliza ubishi, tunahesabu comments, timu washindi tunawatangaza leo, hashtag mambo mengi muda mchache. Sasa hii post imepata likes 1466 na comments 536. Si haba hizi, ni comments nyingi sana, miongoni mwa posti zake ambazo zimepata interaction kubwa zaidi. Kuna comment ya juu kabisa hapa, anaitwa The Legendary Joe. Yeye yeah, akacomment akasema, yaani wabongo hata kama wasanii walikuwa hawachukiani, mnaleta maneno hadi wataanza kuchukiana tu. Huu nao ni kama ujinga hivi. Badala muwafanye wasanii wawe wamoja na nchi ifike mbali katika tasnia ya muziki, nyie kazi kuposti vimaneno vya kiuchonganishi tu, makubwa jinga nyie, mnakera kama corona. Yaani mnajiona mko sahihi, but in fact mnazingua sana, na nyie mnaoshabikia huu upuuzi, you must have some problems in your minds, shame on you. Kwa hiyo alichokisema hapa ni kwamba hiki maneno haya, na of course sio peji pekee ambayo imeweka hiki kitu hivi karibuni. Peji nyingi sana hasa hizi za udaku zinaonekana kushadadia sana hii Nandy na Zuchu, na zingine wazifahamu kabisa zina upande wao na wana crush mwingine. So hiyo kitu ipo, lakini hiki sio kitu cha kwanza kutokea. Hiki kipo na sio Tanzania peke yake, kipo hata katika nchi zingine. Nilishangaa hivi karibuni tulikuwa tunaambiwa kwamba hakuna beef kati ya Davido na Wizkid, lakini kwenye interview ambayo Davido alifanya alisema na kusema kwamba hakuna kitu kama hicho. Yani ni kama vile yeye labda alikuwa analazimisha sana love kwa Wizkid, lakini kwa upande wa Wizkid hataki. Na mashabiki wengi sana wamekuwa wakiwapambanisha, na hiyo ni ngumu kuisha. Kwa hiyo hiki kitu kipo, na by the way kwa hapa Tanzania tunafahamu Ali na Diamond, hicho ni kitu ambacho kimekuwepo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hiki sio kitu kipya. Sasa nataka nikurudishe nyuma kidogo kabla tujaangalia hii ya sasa ya Zuchu na Nandy. Unakumbuka kipindi ambacho Nandy ameanza kufanikiwa ile, yani kwamba ndo ameshika airwaves, ngoma zinalia, nominations kibao na vitu kama hivyo. Watu wakaanza kusema kwamba Nandy ndo amekuja kumpoteza Ruby. Kwa hiyo hicho kikawa kimepita kweli kweli, na wao wenyewe maneno ya mashabiki ni mpaka yakawaingia, na wao wakawa wanahisi kabisa mbona kama tuna bifu hivi eh? Wakati kiukweli kitu kama hicho wao wenyewe personally sidhani kama kilikuwepo. Labda kama kipo, kilikuwa kimesababishwa zaidi na maneno ya mashabiki. Na mwisho wa siku mashabiki hawa wala sio jambo jipya kwao, na mashabiki wana mchango mkubwa mno, ndio wanawafanya muziki uchangamke. Wao ndio wanawapa nguvu wanamuziki, wao ndio followers wao, wao ndio watazamaji na wakuongezea views kwenye channel zao za YouTube wanapoweka nyimbo zao. Wao ndio wanalipia tiketi kwenda kuangalia show, wao ndio wana download nyimbo zao. Kwa hiyo mashabiki wana mchango mkubwa sana, yaani wana run the show, wao ndio wameshika remote mashabiki. Kwa hiyo wana kila haki ya kuamua wanachokitaka wao. Wakianza kuwashindanisha watu, hata kama hawa watu wakitaka wasishindanishwe, ni ngumu sana, kwa sababu wao wanataka iwe hivyo. Sasa mwaka kama mmoja uliopita tulizungumza na Nandy, nikukumbushe pia tukamuuliza hili kuhusiana na kwamba mtaani wanasema yeye ndio amekuwa chanzo cha Ruby kupotea, na je, uhusiano ukoje? Anamchukuliaje Ruby, na kama amewahi kusikia maneno vyovyote kutoka kwa mwenzie? Na hiki ndicho ambacho alisema, na kukumbusha kidogo kutoka kwenye maktaba ya SNL. Now what about Ruby?
Ruby pia na mimi mwenyewe sijawahi kukaa naye hata hivyo, na japokuwa tumekuwa THT wote kwa pamoja, lakini hatujawahi kuwa marafiki. So labda na interview zake naziona. Na sasa labda yeye atakuwa na tatizo kwa sababu naona interview jinsi anavyoongea.
Okay.
Kuna shindwa nimjibu nini au nashindwa niongee nini kwa sababu bado sijajua. Labda siku nikipata time nitamuuliza ana shida gani.
Okay, kwa sababu I mean, mtaani wanasema kwamba anguko kimuziki la Ruby limesababishwa na ujio wa Nandy.
Nandy.
Yaani Nandy alikuwa replacement ya Ruby.
Yeah.
Mimi nahisi kuna lebo nyingi, na lebo hizo zote zimepika wasanii. Na siku zote kwenye lebo msanii hawezi kuwa mmoja. Alafu kila lebo ina wasanii na ina competition pia. Unapoona msanii mpya, you have to pull up your socks ili kama pale ulipokuwepo uwe zaidi au muende sawa au iweje sijui. So sidhani kama kuna anguko la mtu ni la mtu mwingine, anguko lako ni la kwako mwenyewe. Sijui kama kaanguka, mimi namuona bado ni msanii tu mzuri, ni vitu vidogo tu. And still ana nafasi kubwa sana ya kujionyesha yeye kama Ruby. Akitumia muda mwingi sana kufikiria kuhusu yeye na kujitahidi afike anapofika, I think atafika. Lakini akitumia muda mwingi kufikiria nani kamwangusha, atachelewa sana.
Kuna muda ulifika ukamwona kama mpinzani kutokana na hiki ambacho kinaendelea?
No, mimi sijawahi kuona mtu yoyote ni mpinzani kwangu.
Pinzani ni wewe mwenyewe na kazi zako, sio kwamba nataka niwe zaidi ya iliyopita.
Yeah, mimi yani mimi kwa sababu nikiwa najifikiria labda ndo maana vitu vangu vinakuwa sometimes vinaenda. Sijawahi kukaa eti nifikirie eti mtu fulani lazima ni nini sijui, hapana. Uwaga mimi akili yangu ninavyofikiria na management na zile ideas na nini, najifikiria mimi kwa sababu najiona mimi ndo hapo napotakiwa nifike. Kwa sababu inawezekana nikamwangalia mtu mwingine na asifikie vile viwango ambavyo navifikiria mimi, labda nawaza zaidi anavyowaza yeye. Kwa hiyo ndo najikuta labda niko hivi nilivyo.
Wakati sasa Nandy akiwa amefika katika level kubwa sana, sasa hivi kuna msanii mwingine ambaye huyu ndo yule ambaye tumesema kwenye page ya Instagram ya Martha Jesse, namzungumzia Zuchu ambaye sasa ametokea kuwa kipenzi kweli kweli cha Watanzania. Ameingia kwenye spotlight naye vile vile ana shangwe zake za kutosha, namba zake ziko juu. Basi anaanza kusemwa sasa naye kwamba amekuja kwa ajili ya kumtikisa Nandy. Na kama ambavyo nimesema kwamba hiki ni kitu ambacho huwezi kukiepuka kwa sababu mashabiki wanapenda siku zote kushindanisha, na hii inatokana na mapenzi yao. Unaona, ni kutokana na kuwapenda hao watu. Na kwa upande wa Zuchu naye hiki kitu hakiwezi kuacha kumwinda, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza wakatoka kule ambako kusikojulikana na wakaanza kusema tu kwamba yeye kaja pia kudidimiza kipaji cha mtu mwingine. Na hiki ni kitu ambacho alikiongea kwa ufasaha kabisa kwenye interview ambayo alifanya na Chris Favors hivi karibuni. Hebu msikie alichokisema, na kwamba yeye kaja kuja kutafuta maisha yake na sio kudidimiza talent ya mtu mwingine.
Nimekaa WCB miaka 4 na nusu. Mi nimeota ndoto ya kuwa mwanamuziki kabla sijamjua mtu yoyote wa WCB na nje ya WCB yoyote. Wallahi mi kipaji changu hakijaja kutumika kumkandamiza mtu yoyote. This is a dream. Yaani hii ni ndoto yangu, mi nataka kuwa hivi. And it's not fair the fact that mtu anapanga Zuchu inabidi aishie hapa. It's not fair. Mwenyezi Mungu ametupa choices, kwa nini si binadamu tupangiane? Kwa hiyo yani inaniuma kwa sababu mimi watu wanaona huyu utakuwa tu anabebwa, but it's not easy kukaa miaka 4. It's not easy, people don't understand. It's not easy to be a female in a label which is male dominate, is dominated by male artists ambao wana spidi. Kukimbizana na spidi ya mtu kama Rayvanny, Mbosso, it's not easy. You gotta be somehow good. Kwa hiyo I really work hard. I just want people, nataka watu wajue kwamba mi nafanya kazi na kipaji changu hakijaja hapa kumuua msanii yoyote. Kwanza sio kitu ambacho nakiamini, sio kitu ambacho nakifagilia hata. Huko kwenye mengine namwachia Mwenyezi Mungu, lakini kwenye kazi mimi nitafanya kazi na kazi zangu zitanitetea.
Kwa hiyo sasa ndo hivyo, mashabiki ni kama mteja, wanasema mteja ni mfalme kwenye biashara, na katika muziki mashabiki ni wafalme na malkia. Wao ndo waamuzi wa nani ambaye aonekane mkubwa zaidi, na hauwezi ukasema jamani tusiwashindanishe hawa hivi na hivi. Wao ndio wanaenjoy zaidi. Kuna faida na hasara. Faida ni kwamba wao wanaendelea kuwa wakubwa, lakini hasara ni kwamba baadhi ya wasanii wengine wanaacha kupewa attention inayotakiwa.
Unaona, kwa mfano kama sasa hivi tukizungumzia wasanii wa kike ambao wanazungumzwa sana sasa hivi, huwezi kuacha kumtaja Nandy pamoja na Zuchu kwa sababu kwanza wanafanya kazi kwa bidii, kampuni zao, lebo zao zinajituma kweli kweli. Of course Nandy yeye ni she's her own boss, ana lebo yake mwenyewe ama kampuni yake mwenyewe, lakini kwa upande wa Zuchu ndio hivyo, yuko chini ya WCB. Lakini kiukweli Nandy kama ye mwenyewe anapambana mno kwa maana ya kutoa kazi zenye quality, uwezo mkubwa sana katika ama investment kubwa sana anaweka kwenye video zake. Ni mtu ambaye anapiga show daily, mambo yanazidi kuwa mazuri upande wake. Lakini Zuchu pia unaona kasi ambayo amekuja nayo, namba zake ni kubwa na amewapita watu wengi tu ambao wamekuwepo kwenye game kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa wao, sababu hiki ni kitu ambacho hawezi kukwepa, ni wao wenyewe wasanii kuwa na akili kumkichwa kwamba mwisho wa siku haiwezi ikawa personal. Haya ni mambo ambayo yanaendeshwa na industry yenyewe, na industry inaendeshwa na nani? Na mashabiki. Mashabiki wanawashindanisha na hauwezi kuwakataza, jamani msiwashindanishe haya, haiko hivyo. Kwa hiyo wao cha muhimu ni kwamba tayari wana mtaji wa watu ambao wanawasikiliza nyuma ama wanawafuata nyuma. So kazi yao wao ni kutosikiliza maneno na kufanya kazi kwa bidii. Mwisho wa siku kama utawafurahisha mashabiki, basi wataendelea kuwa na wewe nyuma siku zote and they will support you kwa kila kitu ambacho unakifanya. Mwisho wa siku industry inakuwa inachangamka na kutengeneza wasanii wengine wakubwa sana, sio wa kiume tu, lakini pia wasanii wa kike ambao they're gonna be very powerful, watakuwa na nguvu, watakuwa na hela. Umeona leo Mwijaku amepost ile video inamuonesha Nandy na pesa nyingi sana, magari umenunua mapya, sare sare na mpenzi wake, something like that. Kwa hiyo pesa ipo kwenye muziki na ipo kwa wale ambao wameshika mpini, si ndio? Ambao wameinvest vizuri kwenye kazi zao, wamefanya kazi kwa bidii, wanaachia ngoma kali na wao ndo wataendelea kunufaika zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku mashabiki wataendelea kuwa mashabiki na msanii hutaki kuumiza kichwa sana, kwa sababu wataendelea kuwa hivyo, na wale ambao wana mpenda huyu ndio wale wale pia ambao watakuja kuangalia kazi yako pia kutaka kuona okay, huyu katoa kitu cha aina gani hapa, namba zake zinakwenda vipi. Kwa hiyo mwisho wa siku unawahitaji wao na vile vile unawahitaji mashabiki wako ambao hawa wanakusupport unconditionally. Unaona? So ndo hivyo mashabiki hao ndo hivyo. Alipokuja Nandy walimshindanisha na Ruby, wakasema kwamba Nandy kaja anamuondoa Ruby kwenye umalkia wake. Sasa hivi kaja Zuchu, ndo hivyo wanamshindanisha na Nandy, na wengine wanasema kwamba atachukua position ya Nandy, something like that. Na ikumbuke kwamba Nandy na Zuchu wana historia inayofanana. Hawa wote walishiriki kwenye shindano miaka kama 4 iliyopita la Techno on the Stage, ambapo Tanzania ilikuwa na wawakilishi watano. Alikuwepo Nandy, Zuchu, Jeff, Kechu pamoja na Banyi. Nawakumbuka vizuri sana kwa sababu kipindi hicho nilikuwa Bongo 5 na Techno walikuwa wamesponsor kwetu ama kwenye website ya Bongo 5. Kwa hiyo nilikuwa naandika makala like ku update kinachoendelea mashindano haya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Nandy ndio aliyebakia, alikawa mshindi wa pili. Alafu Zuchu yeye aliondoka mapema kidogo, japo alikaa, yani alitisha pia. Sasa Zuchu baada ya kurejea, wakati huo niko Bongo 5, nikawa nasikia hizo story kwamba kuna msanii anaitwa Zuchu ndo atakuja kusainishwa na WCB. Na umeona hapa kwenye ile interview na Chris alisema amekaa WCB miaka 4 ndo akaja kutolewa. Kwa hiyo you can imagine kwamba tangu kipindi kile, miezi michache baada ya shindano la Techno on the Stage kumalizika, Nandy alikuwa bench akiwa kama mtu wa WCB au msanii wa WCB, lakini bado hajatambulishwa rasmi. Hawa wana historia hiyo, wanafahamiana vizuri, wote walishiriki kwenye shindano ambalo walikuwa wanawakilisha Tanzania. Inakuja tu kutokea sometime kutokana na pressure ya mashabiki, unaweza ukakuta sasa hivi hata sio washikaji tena, lakini naamini kwamba wao wenyewe wataelewa kwamba this is all about music na it's not personal. Kila mmoja afanye muziki kwa ajili ya kujikomboa yeye mwenyewe na kuiwakilisha Tanzania. Masuala ya kushindanishwa ni ngumu sana kuyaepuka, na ukiyawaza sana unaweza ukashindwa kufanya kazi inavyotakiwa. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.